Narudia tena kujitambulisha, ni sisi ni kundi la Salama Salimini.
Tuko hapa mchana huu wa leo kwa ajili ya kufanya zoezi hili la kuwapa elimu jinsi gani ya kujiokoa iwapo tutapata tukio la maokozi katika maji. Tuwe watulivu kusikia na kuona jinsi gani tunavyotakiwa kuvaa life jacket muda wa tukio hilo linapotukuta maeneo ya majanga haya. Sipoteze muda, Saidi Sekibojo, naomba tuendelee na mafunzo ya awali, alafu tampisha Katonga, atamalizia Katundu, baadaye Salesala kwa ajili ya demo na wengine waliokuwepo watakuwa kwa ajili ya kuonyesha hilo.
Mafunzo yetu ya leo yatakuwa na sehemu mbili au session mbili, kwa maana ya kwamba yatakuwa na nadharia alafu yatakuwa na vitendo. Katika yale maelekezo ya namna ya kutumia life jacket, theory wote watashiriki, lakini practical itakuwa ni baadhi tu. Kwa hiyo nimkaribishe Sergeant Katonga kwa ajili ya theory, alafu Katundu atakuja kwa ajili ya practical.
Asante sana Afande Saidi Sekibojo. Mimi naitwa ni Sergeant Omari Katonga, niko kitengo cha uogeleaji upande wa majini, na lengo la kuja kwa leo ni kwa ajili ya kupeana semina fupi juu ya matumizi ya vifaa kwa ajili ya kuokolea watu au kujiokoa wewe mwenyewe. Utajua jinsi gani ya kujiokoa unapopata dhoruba kwenye maji, aidha maji ya bahari au maji ya mto. Na hapa tuna baadhi ya somo ambalo linahitajika mtu ajue. Somo lenyewe linaitwa ni Personal Survival Techniques, ni mbinu za kujiokoa binafsi. Utajiokoa vipi pindi utapata dharura? Lengo la mafunzo: usalama na kuokoa. Mwongozo wa usalama unasema kwamba msingi wa kudumishwa itakavyowezesha kulinda hali ya usalama melini na kwa wepesi kujisaidia waokoke pindi ikibidi kuhama meli, Mungu jalia. Misingi itakayowezesha kujiokoa ukiwa majini idumishwe. Mafunzo na mazoezi ya mara kwa mara. Mafunzo na mazoezi yanahitajika mara kwa mara, ina maana ili mtu asiweze kusahau. Ndio maana hata sisi huwa tuna ratiba ya kwa wiki angalau mara tatu tunafanya mazoezi hapa darajani kwa ajili ya kujikumbusha na kuwa tayari kwa matukio. Utayari wa kukabiliana na dharura, lazima uwe tayari, isije katokea dharura wewe ukawa bado haujajiandaa. Kujua hatari zinazosubiri muokolewaji. Muokolewaji anatakiwa ajue ni hatari gani zitazomkuta. Kwenye maji kuna viumbe vinaishi mule, kuna mamba, kuna viumbe vya aina mbalimbali. Kwa hiyo utapokuwa unaokolewa ujue kuna tahadhari zitakukumba, kuna njaa utasikia. Kanuni au njia za kudumishwa ili uokoke wakati unasubiri msaada wa kuokolewa. Kuhakikisha unaelewa muda wote. Unatakiwa muda wote ujue kuelewa ndani ya maji ili usubiri msaada. Hakikisha joto lako la mwili lisipotee. Lisipotee kivipi? Unatakiwa uvae life jacket kama jinsi nilivyovaa. Ina maana ukivaa life jacket joto la mwili utalihifadhi. Sawa? Kuwepo maji au chakula angalau kidogo. Yaani ikibidi uwe na maji au na chakula kidogo, aidha biskuti au glucose kwa ajili ya kukizi njaa. Kudumisha mawasiliano muda wote. Lazima uwe na mawasiliano. Katika life jacket kuna filimbi hizi hapa. Unaona? Ina maana hii hapa ni kwa ajili ya kujua endapo utakuwa umezama sehemu, ili watu wajue wewe uko sehemu fulani, lazima uwe na filimbi au unaongea kwa sauti. Mimi niko hapa nahitaji msaada. Kuna aina mbalimbali za dharura. Mfano wa dharura, kuna moto, kuna meli kugongana, meli kuzama, meli kukwama, zote hizo ni dharura. Aina nyingine ni hali chakavu ya bahari. Bahari huwa inachafuka. Kwa hiyo bahari ikichafuka, hiyo ni moja ya dharura. Maharamia kuvamia meli. Maharamia wana tabia kuvamia meli, hiyo ni dharura. Wavamizi wa meli kuibuka melini. Mlipuko itokanayo na mizigo hatari. Mizigo inayopakiwa ndani ya meli ni aina tofauti tofauti. Inawezekana ina tabia ya kulipuka. Ukiona hali kama hiyo, hiyo ni dharura, lazima uchukue tahadhari.
Maji kuingia chumba cha mashine, kuna vifaa vya kujiokolea unapopata majanga ya kwenye maji. Cha kwanza ni life jacket. Life jacket ndio hii hapa tunaiona, na hata huwa mnapanda pantoni pale feri, hizi zinakuwepo kwenye vyombo vya majini kwa ajili ya kujiokolea aidha wafanyakazi pamoja na abiria. Hizo ndio life jacket. Na life jacket ziko za aina tofauti tofauti kama mnavyoziona. Kuna aina ya kwanza ndio hiyo hapo, waonyeshe hapo. Ya kwanza ni hii hapa. Umeona? Ya pili ni hii hapa. Ya kola. Ya tatu ni hii hapa. Zote ni life jacket. Hizi zote hii ndio hii hapa. Sawa? Life jacket ni fulana yenye kumwezesha mwokolewaji kuelea majini pindi anapolivaa. Yaani na maana unapolivaa ili life jacket kama nilivyolivaa mimi itakusaidia kuelea muda wote. Hauwezi ukazama. Unachotakiwa wewe utulie pale ili uweze kupata msaada. Na unapokuwa ndani ya maji lazima utumie filimbi na kuongea kwa sauti ili uweze kupata msaada. Ndio maana hapa kunakuwa kuna filimbi, ikiwezekana inawezekana kuna reflector inakuonyesha wewe ulipo. Pia humsaidia mwokolewaji kuongeza joto la mwili. Yaani na maana unapolivaa unapata kiasi cha joto mwilini, huwezi kutetemeka mara kwa mara. Fulana hii uhai iwe na taa. Kuna nyingine zinakuwa na taa, hizi za kwetu hizi hazina taa. Zinakuwa na reflectors hapo. Hutoa mwanga na filimbi. Yaani maana reflector hii hapa na filimbi ndio tunayo. Alafu kuna kifaa kingine kinaitwa life ring. Life ring hapa sisi hatuna. Nadhani mkiwa katika pantoni inakuwa ni umbo kama la duara. Mnazifahamu? Ile ndio life ring au tunasema ni boya. Ni boya lenye kumwezesha mwokolewaji kuelea pindi akilikumbatia. Yaani na maana lile unalikumbatia muda wote, hauwezi ukazama. Na maboya hayo yako ya aina tatu. Sawa? Kuna boya la kawaida, kuna boya lenye kamba, utalikuta lingine lina kamba limezungushwa kamba inakuwa la pembe nne, pembeni inakuwa lina kamba kamba. Na maana wewe ukipata dhoruba unashikilia ile kamba, huyu anashikilia kamba, anashikilia kamba, unaweza kuelea muda wote. Alafu kuna boya lingine linakuwa lina taa. Alafu kuna kitu kinaitwa life boat. Ni chombo kinachokieleacho mashua ya kuokolea maisha ambayo mara ikihitajika yaweza kushushwa majini na waokolewaji kuingia ndani, yenye kusubiri kuokolewa. Kuna boti za kuokolea. Hizo zinakuwa ni special. Ina maana kwenye meli kunakuwa kuna boti ndogo, ikitokea dhoruba zile zinashushwa ili kwenda kuwaokoa wale raia au wananchi. Alafu na kitu kingine tunasema dharura za mtu kutumbukia majini. Anayemuona mwenzake akitumbukia majini amtupie life jacket. Na kabla ya kusafiri meli, kinachohitajika ni kwamba watu wapewe elimu ya kuhusu kuvaaji wa life jacket. Akiwa chombo kimesimama amtupie life jacket yenye kamba. Yaani ina maana life jacket inakuwa na kamba, unapomrushia ile akishalivaa mnaweza kumvuta. Naishia hapa, atafuatia mwenzangu.
Mengi sana yashazungumzwa. Life jacket kama life jacket ni kifaa salama ambacho kinaweza kumsaidia mtu yeyote ambaye amepata majanga kwenye maji. La kwanza kabisa kuzingatia kwenye life jacket, kuhakikisha mikanda yako yote iko salama na imefunguliwa mpaka mwisho. Kuna mpaka mwisho, lakini usichomoe. Mimi mtaalamu najua jinsi gani ya kufanya, lakini kwa wewe ukiwa kwenye scene utakuwa tayari usha panic. Hakikisha mkanda yako imefunguliwa, at least unaweza ile jinsi mwenyewe ya kuvaa. Hichi kitendo kinafanyika kwa haraka. Endapo tu unahisi ajali inapotaka kutokea au ajali imetokea, la kwanza chukua life jacket wewe, vaa kama ninavyoonyesha. Vaa, kitendo cha haraka, kisha umefunga mkanda wako wa mbele, unavuta kutoka na saizi wa pili. Hii ni muhimu kwanza. Alafu kuna zile mbwembwe nyingine, kuna zipu ndani, kuna kamba. Lakini hichi ni cha kwanza kufunga, kwa sababu hapa hata kama ikitokea emergency vipi haitoki. Sababu nimeacha kufunga zipu kwa sababu hii zipu unaanza mara umetetemeka kama nini, lakini hapo ukipiga loki moja tu tayari unaweza ukajachia na kwa sababu. La pili, unamwangalia jirani yako, awe mkeo, mtoto wako, mumeo au mtu yoyote, lakini wewe mwenyewe kwanza uko salama.
Umeshavaa life jacket yako vizuri, kama hizi mbwembwe zako umeziweka, sio umefunga zipu. Umeona kama zikunyi kama hivi zinavyogoma. Kwa sasa kwenye issue hali halisi hapo lazima utapaniki. Ushafunga zipu tayari, nafunga mikanda yako hii ya mbele. Umeona hapa jinsi ilivyo? Ushafunga vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza zipu, mkanda. Wewe kuna mikanda mingine hii. Hapa nafundisha kutokana na life jacket niliyokuwa nayo, nyingine hii hamna. Sasa sio kwenye tukio kunaanza kutafuta hii. Umeona huu unapitisha chini, unavuta. Kuna mwingine huyu. Huyu hapa unavuta. Kuna kamba. Hii yote kwa ajili ya kujiimarisha. Au unasema mbwembwe. Unafunga vizuri. Hapa sasa niko tayari kwa ajili ya kutoka kwenye chombo ambacho kimepata matatizo kuingia kwenye maji. Naingiaje? Tutaenda kuona. Ukishavaa hivi sasa, kama kuna mwenzio bwana anatetemeka tetemeka hajielewi, ndio unachukua life jacket unamvisha. Kitendo cha haraka, na yeye akitoka anamvisha mwingine, anamvisha mwingine, anamvisha mwingine, mpaka wote mnahakikisha mko salama. Issue ya life ring. Life ring huwezi ukavaa kwa nje ya kwenye maji. Ili lazima uvae kwenye maji. Sababu unavaa kama kipindi kile cha zamani tunapoogelea na mapira ya. Huwezi pira ukalivaa nje huku kwenye maji afu ukaruka nalo. Bahati mbaya limechomoka sababu halina hivi vitu hivi. Kwa maana yake ile life ring itaenda peke yake, wewe utabaki peke yako, madhara ni pamoja. Cha msingi usipaniki, fanya kitendo cha usahihi na kwa haraka.
Na hii hapa ataonyesha jinsi aina nyingine ya life jacket, maana ziko tofauti, usije ukaklemu au ukakalili kwamba ndio uvaaji huu hapo, kumbe kuna nyingine hii ambayo hauanzii mikononi.
Tuna hii aina ya pili nilizokuwa nazo. Ziko aina nyingi zaidi ya aina 70 za life jacket. Kwa hii aina ya pili tuliokuwa nayo, vile vile ina mkanda wa mbele. Hii unavaa kama unapovaa sembe fulana. Umeona? Lakini sasa huu mkanda wetu ni tofauti na ule. Ile imesema nafungia mbele. Huu unazunguruka nyuma. Umeona? Unakuja unatokea hapa. Kwa hiyo hata kama ukiwa bonge kama vipi, kama kiasi gani, sababu bado una adjust. Sasa mtu kamgonga. Kwa hiyo unavuta kutokana na size ya mwili wako. Hakikisha imekaa. Hii hivi kukaza inakusaidia endapo utakaporuka kutoka kwenye chombo kwenda kwenye maji isivuke. Umeona? Ili isivuke. Jinsi gani ya kuingia nayo hii itaonyesha maji tuliokuwa nayo kwa leo. Mtindo ni ule ule, unatanguliza mkono, tendo ni cha haraka. Ile tumeona kama ina vibanio vya kubana, lakini sasa hii ni tofauti. Kanda hiyo inabidi kupishanisha. Unavuta, unavuta. Hii ni lock. Hichi kitendo ni cha haraka na cha usahihi kabisa. Hapa niko salama kwa ajili ya kujitupa kuingia kwenye maji. Unajitupaje? Ngoja niwape kidogo dondoo kwa sababu wengine hawataingia kwenye maji. Unatakiwa mkono wako wa kushoto unakuja hapa. Mkono wako wa kulia unashika pua. Unaona alivyokaa? Unaona? So, kwa sababu ukienda kama unavyojua wewe maana yake unachanika pua. Unaelewa? Na maji yakiingia puani ushapanic tayari unapotea. Utakuwa unaelea kita tayari ushakufa. Umeona jinsi nilivyo? Mkono wa kushoto unakuja hapa. Yaani kitendo cha kuja hapa unashika hii life jacket yako hapa, yaani isichomoke. Sawa? Huu mkono wa kulia unakuja juu. Umeona? Nimezuia bala pua yangu. Aliachia. Aliachiaje? Kuna step mbili. Unaweza kutanguza mguu Au unaweza kaenda. Na ukifika kule hakikisha umepata position nzuri ndio unajiachia. Na ukijiachia sasa uachie mikono yote. Unaachia mkono hapa juu. Unakuja hapa. Unalala chali, unaelewa. Unaomba Mungu dua zako zote, makabila yako, si Makonde, si Mzaramo, ili upate msaada. Umeona msaada unakaribia, kuna filimbi, hii bahati mbaya haina filimbi, lakini zile zenye filimbi unapiga filimbi. Kama hamna filimbi, zingine zinakuwa na vitochi hapa, unabonyeza kile kitochi kama mida ya jioni kinakuwa unawaka. Au unanyosha mkono. Mkono unaocheza ni huu wa kulia, usiachie na wa kushoto, utayumba. Unachezesha mkono, unaomba msaada, unapiga makelele mpaka msaada kukufikia, utakuokoa. Umeona step jinsi za kuvaa na jinsi ya kuingia. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwenye maji kwenda
Kwa kuongezea hapo hapo, unapoingia kwenye maji, ina maana ule mkono wako usiuachie mpaka utapoibuka juu. Bana vipua ile hapo. Usije ukaingia huko ndani ya maji tap ukaachia ndani ya maji, hapana, maana maji yataingia mdomoni. Hapana, hakikisha utapopandishwa juu uko juu unaelea kabisa hapo, unajua tayari ushafika juu, bado ndio unaachia mkono wako hapa kwenye pua na mdomo.
Hapo unapiga hivi.
Katikati.
Nipe hiyo. Nipe hiyo. Lete.
Kwa hiyo utakupa kwenye kuja.
Twende.
Tukiwa katika maeneo ya daraja la Mwalimu Nyerere hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hili ni zoezi zima kabisa la kuweza kujiokoa mtu ukiwa ndani ya maji. Tukiwa na kikosi cha uokoaji cha Jeshi la Zimamoto nchini Tanzania. Kama unavyoona hapa tunaelekea sehemu ya kina kirefu cha maji kwa ajili ya kuanza zoezi
Jiwe limerudishwa nyuma.
la mtu kuweza kujiokoa ndani ya maji akiwa amevaa life jacket. Tunao wataalamu hapa wataweza kutuonyesha namna ambavyo mtu chombo kitakapopata na dharura, namna atakavyoweza kuingia katika maji na kuweza kuokoka akiwa amevaa ile life jacket.
Umeenda mbali. Umeenda mbali. Nani? Niliwaambia. Katumbo.
Na kule mwanzo kama unavyoona hawa ni washiriki waliokuja kushuhudia kabisa la zoezi hili, tukiwa sambamba na makamanda wa kikosi cha zimamoto katika mkoa wa Kigamboni pamoja na waandishi wa habari wa Channel 10, waandishi wa habari wengine wa mitandao ya kijamii.
Kachukue jiwe.
Na huyo unaomuona hapo ni mmoja ya mtaalamu, ni mmoja wa wataalamu ambao wanaendesha zoezi hili la watu kuweza kujiokoa pindi chombo kinapopata na dharura.
Shusha, lakini natakiwa lifungwe kwa huko nyuma.
Wewe shusha. Kama nilivyotanguliza awali,
Geukeni mwangalieni.
life jacket yetu ndo kama ilivyoonyesha, kwa jinsi ya kuvaa na jinsi gani ya kuingia kwenye maji. Navaa kwa haraka haraka. Maji yanakufuta.
Huyo ni mtaalamu tayari anavaa life jacket kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha watu namna gani mtu unaweza ukajiokoa pindi chombo kinapopata na dharura katika bahari ama ziwa ama mto ama sehemu yoyote yenye maji. Kwa hiyo hapo anavaa life jacket na kisha atatuonyesha namna gani baada ya kuvaa life jacket unaweza ukaingia ndani ya maji, sababu ukiingia pia bila kufuata taratibu pia unaweza ukapata madhara ya ambayo yanaweza kukupelekea kifo. Hii ni hatua za mwisho kabisa, na hapo tayari amekwisha maliza kuvaa life jacket yake. Sasa ni zoezi la kuingia ndani ya maji. Labda kabla ya kuingia kwenye maji anaweza kutupa mawili matatu.
Kwa hapa sasa ni tayari. Kama taratibu ninavyosema, mkono wa kushoto nitabana life yangu jacket vizuri, mkono wa kulia nitaholi pua yangu au nitazuia pua yangu ili ninaporuka maji yasingie puani.
Kwa nini unabana mkono wako katika life jacket na unabana na pua?
Kwa sababu unapoingia kwenye maji, ule msukumo wa maji inawezekana ikavuta life jacket afu ikachomoka, kwa hiyo hauna life jacket, madhara yakawa makubwa zaidi. Lakini ukibana mkono wako vizuri, unaweza kuingia kwenye maji, life jacket isichomoke na ukaendelea kusurvive bila maji kuingia puani, kwa sababu mkono wako utakuwa umebana vizuri puani. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi gani ya kuingia ukiwa umevaa vizuri life jacket. Kuna kuingiaje aina mbili. Kuna kuingia moja kwa moja miguu miwili au kutanguliza mguu mmoja mbele. Kwa Yote ni salama, lakini cha kuzingatia kubana life jacket yako vizuri na mkono kubana pua yako.
Kumbe haiko deep sana eh?
Kwa hiyo sasa hivi naonyesha jinsi gani ya kuingia kwa kutokana muundo kwani kwa mfumo wa kwanza kutanguliza mguu mbele.
Unaanza kuogopa.
Umeona nimeingia, baada ya kuibuka ndo nikaachia mkono wangu kwenye pua. Lakini mkono wangu wa upande wa pili bado upo kwenye life jacket. Kwa kuwa mimi naielewa, naweza nikaachia. Lakini kwa kuwa wewe hauna mafunzo, usiachie life jacket yako. Kwa unakamata mikono yako yote miwili, unalala chali.
Na unaniambia hicho ni kina kirefu cha maji au ulikuwa umesimama?
Hapa chini kuna mita 16.
Kwa hiyo pale wakati unazama miguu haikuweza kufika.
Haijagusa chini, haijagusa chini. Chini hapo kuna mita 16.
Okay.
Hapo kitu ambacho kinakufanyisha kwamba uelewe ni life jacket peke yake.
Ni life jacket. Kwa hiyo hapa naweza nikasurvive hata wiki, hata mwezi. Kama uhai ukiendelea kuwepo watanikuta haya, kama nilikuwa nishakufa watanikuta nishakufa. Kwa hiyo unaweza ukasurvive kwa hali hii. Kwa hiyo ukiwa na mawimbi, usijaribu kushindana na mawimbi. Wewe relax. Wimbi unakupeleka huku unaenda, unaenda huku unaenda, kwa hiyo unatulia. Kwa hiyo hapo unaweza ukalala.
Na life jacket haiwezi kukugeuza pua ikaelekea ndani ya maji?
Kwa kuwa unaelea, kwa mfano umepigwa na wimbi, umezunguka, unarudi. Kwa hiyo kama unajiweza, unaona msaada uko karibu, unaweza kutumia mikono. Kwa hiyo msaada uko mbali, unawaona, unaweza kuonyesha mkono, ukapiga kelele.
Sasa ukitaka kuogelea utatumia mkono mmoja.
Kwa kuogelea, unaachia. Unalala chali. Au kama unapiga miguu, piga na miguu, unaenda.
Na ukiwa umevaa life jacket kuna aina ngapi za uogeleaji ukiwa umevaa life jacket?
Ni moja tu.
Ambayo okay.
Chali peke yake. Kwa sababu huwezi kushinda na life jacket kwenda freestyle. Kwa lazima uende kichali chali peke yake. Hii inakusaidia kwanza unaelea, hapo pia unaona kule unakwenda, alafu unakuwa uko free. Ukienda freestyle maana yake unashindana na nguvu ya maji. Unatumia nguvu nyingi lakini hauendi. Sababu hii kwa mfano upepo unashindana nao. Upepo unatoka kule kwenda hivi, wewe unataka kutoka huku kwenda kule. Kwa sasa baada ya kwenda utakuwa unashinda, maana matokeo yake
Nataka tuone mara moja hiyo freestyle.
hii
Yaani.
ya kichali chali. Umeona? Kwanza lazima ukubali kuelea. Umeona? Ukishaelea mikono yako. Umeona?
Hem, tuonyeshe namna ambavyo mtu anaweza akashindana na maji kwamba anatumia nguvu nyingi baada ya kuweza kurelax na akaweza kuelea.
Kwa sasa hapa baada ya kwenda maana yake utakuwa unatumia nguvu nyingi sana, matokeo yake unachoka. Kama bahati yako sio nzuri, unapoteza maisha. Kwa hiyo kama msaada uko mbali au unaweka msaada, lala tu.
Okay.
Shika life jacket yako. Kwamba Mungu akusaidie upate msaada. Kama unaona vile msaada ukinyosha mkono upatikani, una filimbi. Unatapa tapa, yani kwa sababu hii inakusaidia hata kama watu wanapita kwenye ndege, ile kitendo cha kufanya hivi mkono wale wanaona. Sasa unapata msaada, unaokolewa. Cha msingi usipanic. Yaani mimi hapa nimesimama tu. Lakini life jacket inasaidia, naelea vizuri.
Na kuongezea tu hapo, mfano ushatoka kwenye chombo umekuja kwenye maji, sawa?
Hey.
Kwa sababu ni watu wengi sana wanataka kufanya nini? Kuingia ndani ya maji. Kwa hiyo unataka ujiposition utoke sehemu ile ya tukio, usiende mbali ya tukio. Yaani usiende sehemu ya tukio ilipotokea, yani hama ile sehemu. Kaa nao mbali kidogo, kwa sababu wengine hawajui kuogelea, wanaweza kukushika kakupola.
Kwa hiyo kama hivi mwana alivyokuwepo hivi.
Yaani unatakiwa uhame ile sehemu. Alafu mkishakusanyika watu wengi, mnaweza samani mzee. Mkishakusanyika watu wengi, mnatakiwa mkae sehemu moja.
Hao wote ambao wana life jacket.
Wote wana life jacket. Mnatakiwa mkae sehemu moja. Sawa. Sio upo vizuri kidogo? Sawa, mnatakiwa mkae sehemu moja. Yaani group. Sawa. Kiongozi hapa anatakiwa afanye nini? Anyoshe mkono. Umesomeka hapo eh?
Sawa sawa. Na baharini kunakuwa kuna viumbe ambao ni hatarishi kama papa na samaki wengine wakali. Unapokuwa ndani ya maji kama hivyo, afu chini nyayo zako zinaonekana, kunakuwa hakuna madhara yoyote sehemu ambayo kuna pengine wanaweza kuwa kuna samaki wa namna hiyo?
Hapo ndo tunasema sasa mipango ya Mungu. Au Hapo unasema sasa mipango ya Mungu, kwa sababu huwezi kumzuia papa ndani ya maji.
Na papa anaweza, ukiwa na labda umevaa soksi, viatu, pia anaweza akakuletea madhara.
Kuna vifaa fulani samaki hawezi kujua kwa urahisi. Mfano mimi kama hapa nimevaa viatu. Sawa.
Okay.
Unaona hivi viatu? Sasa mimi hivi samaki saa nyingine akiniona ndani ya maji ananishangaa. Anajua hichi kiumbe aina gani. Lakini ukiwa hivi peke yake, kwa sababu mtu avaa socks. Ukiwa nyayo peke yake unakuwa unaonekana kwa urahisi sana kama hivi mtu alivyo.
Kama hivi.
Okay.
Sasa tunaweza kwenda hata madaiva wanapoingia chini, kwa samaki anakuja kabisa na kushangaa huyu ni nani. Anaweza akakufuatilia bila kuzuru.
Wakati nafundisha pale nadharia, hayo ndio madhara ya muokolewaji. Lazima ukutane nayo ndani ya maji, ukutane na samaki wakali, ukutane na baridi. Ndio moja ya madhara niliyoelezea wakati tunafundisha somo letu awali, kwamba muokolewaji utakutana na madhara mbalimbali ndani ya maji, kubaliana naye kutokea.
Tulipata kuona hatua ngapi za hatua tofauti za uingiaji ndani ya maji. Nadhani bado kuna hatua nyingine zinafuata sasa hivi au itakuwa ni tukio baada?
Bado tumeonyesha hatua moja ambayo unatanguliza mguu mmoja mbele, lakini unaweza ukatanguliza miguu yote miwili kama ukiwa na uhakika na hicho kina. Tutaonyesha kama ifuatavyo.
Hatua nyingine ya uingiaji kwenye maji, kuna kanuni ya kwamba unapokuwa kwenye maji, vile viumbe ambavyo vilivyoko kwenye maji usivichokoze, kwa maana vyenyewe ndio sehemu ya maisha yao. Usipovichokoza na vyenyewe havitakuchokoza au havitakuzuru. Waweza kupishana na papa asikuzuru, yeye akaendelea, atakushangaa tu kwamba huyu ni nani, na wewe utamshangaa, kumbe papa ni mkubwa kiasi hiki, yeye akaendelea na wewe ukaendelea. Lakini pale tu ambapo utamzuru au utamchokoza, hapo ndipo na yeye atakushambulia. Kukushambulia si ili akuzuru, yeye anajilinda. Sasa kujilinda kwake ni kwamba ni mashambulizi kwako wewe. Kwa hiyo kanuni inasema unapokuwa kwenye maji usiguse kiumbe kiwacho chochote ndani ya nini? Ya maji. Fanya kama umekuja kwa mazoezi ya kuogelea au kama ni furaha recreational. Maliza, rudi, viache viumbe kama vilivyo. Kwa hiyo tunaingia stage ya pili.
Stage ya pili.
Utupe faida kwanza kabla ya kuingia stage ya pili. Utupe faida ya stage ya kwanza na kisha utupe faida ya stage ya pili, sababu umesema kama una uhakika na kina cha maji unaweza ukaingia miguu miwili. Kwa nini?
Nimesema kama una uhakika wa kina cha maji na vile vile uingiaji wa moja kwa moja tofauti na uingiaji wa step. Uingiaji wa moja kwa moja maana yake utaenda kama mshale. Kwa mfano chini kina sio kirefu, utakuta umepiga chini moja kwa moja, unaweza kupata madhara kwenye nyonga. Au kama kutakuwa na vitu vya ncha kali, kwa hiyo unaweza tukakuchoma moja kwa moja. Lakini ukiingia kwa step ni riski, lakini ule uendaji wake wa chini tofauti na uenda moja kwa moja.
Okay.
Lakini procedure za juu ni zile zile. Mkono wako wa kushoto lazima ubane life jacket yako, na mkono wako wa kulia lazima ubane pua yako.
Huwa.
Hizi ni yaani hizi hazibadiliki.
Hiyo ni kanuni.
Ila tu kwenye miguu chini ndio kuna badilika. Tegemeni huko.
Ya, simama tu hapo.
Kama ulivyoona, hiyo ni hatua ya pili ya kuweza kuingia ndani ya maji, na hapo ameingia kwa miguu yote miwili.
Kwa umeona?
Na kama alivyoeleza, tunaona stage ya kwanza hakuingia moja kwa moja mpaka chini, aliishia katikati, lakini hii ya pili alizama moja kwa moja. Kwa hiyo kama huna uhakika wa kina, si salama sana kuingia kwa miguu miwili, kwa sababu waweza kupata nini? Madhara. Lakini pale ambapo unakuwa una uhakika kwamba hapa kina ni kiasi fulani, waweza kuingia kwa miguu miwili. Kutanguliza mguu na kusaidia ya kwamba huendi moja kwa moja wapi? Chini. Yeah.
Nadhani mtazamaji wangu umepata kujionea ni mazoezi ya kuweza kujiokoa kutoka katika chombo kilichopata madhara na kuweza kuingia ndani ya maji ambapo tayari utakuwa umevaa vitu vya kuweza kukusaidia kutozama ndani ya maji, yani umevaa life jacket. Na mtaalamu wetu ameweza kutuonesha hatua mbili za kuweza kuingia ndani ya maji. Hatua ya kwanza ni kuingia kwa mguu Mmoja, na hatua ya pili ni kuingia kwa miguu miwili. Tofauti iliyoko kwamba kwa mguu mmoja huwezi ukazama moja kwa moja ndani ya maji na miguu miwili unazama moja kwa moja ndani ya maji, na pia inategemea na uhakika wa kina ambacho wewe unaweza kuingia. Hizi hatua zote unaweza ukapata madhara endapo tu chini kutakuwa kuna vitu hatarishi kama miamba na vifaa vingine vyenye ncha kali. Lakini hatua iliyokuwa salama kiasi ni hatua ambayo utaingia umekunja mguu mmoja, lakini hatua ya miguu miwili ni hatua ambayo inaweza ikakuletea madhara endapo chini kutakutana na vitu kama hivyo. Labda una lipi la kuongezea?
Cha kuongezea, endapo ajali imetokea kwenye chombo cha majini, cha kwanza hakikisha umevaa life jacket wewe. Cha pili, msaidie jirani yako. Cha tatu, jitose kwenye maji kama inawezekana, mchukue na mwenzio naye mshauri aingie kwenye maji, lakini wote mkiwa salama. Na mkifika kwenye maji usipanic, tulia, omba msaada.
Hii ndio ulisema hii mtu akikushika anaweza kaelea na wewe. Yes.
Kwa hiyo life jacket hii mnaweza ukaokoa watu zaidi ya mmoja.
Hii hapa, njoo baba. Kwa mfano huu ndo muokoaji, mimi ndo muokolewa. Huyu anaweza kuogelea, mimi siwezi kuogelea. Kwa hiyo mimi anaweza akanivuta.
Nadhani unapata kujionea kwamba mwokoaji anapokuwa ameshaingia ndani ya maji ni namna gani anaweza kumwokoa yule mtu tayari aliyokuwa ameingia ndani ya maji akiwa amevaa life jacket. Katika life jacket nyuma kuna kama kishikio ambacho mwokoaji anaweza kutumia, lakini mbele yangu kuna mtu pengine ana swali hapa,
Ya, labda la mwisho upande wa watoto inakuwaje? Jinsi ya kuwaokoa watoto, yaani jinsi ya kuwavalisha life jacket,
labda ungeongeza sauti ili
jinsi ya kuwaokoa watoto, yaani jinsi ya kuwavalisha life jacket kwa watoto, au kama hana life jacket tunamwokoaje yule ambayo anayo life jacket?
Kuwavisha hiyo. Na kwa hizi tulizonazo inaweza kutumika kuokoa mtoto mdogo.
Life jacket zipo saizi mbalimbali, kuna za watoto na kuna za watu wazima. Na endapo bahati mbaya imetokea, kwa sababu hii ina adjust ya mikanda, mchukue ile mtoto muingize humu ndani, mfunge na hii mikanda ya chini, mfunge na hii mikanda ya juu, mhold udawa mhold, kwa sababu mimi hapa sina hold mkono huu. Kwa hiyo mkono huu hapa nitambana yeye, na mkono huu nitambana yeye, upande mwingine nitabana pua. Yeye atanilalia kifuani hapa, naingia naye kwenye maji. Nimeshamfunga life jacket tayari. Hata kama bahati mbaya ataniponyoka, hatozama, ataelea, nitampata, nitampokea vizuri, kwa sababu mimi naelea na yeye ana life jacket vizuri, nitamweka kifuani hapa, nasubiri msaada.
Yeye kwa suala la kwenye kuzama, kwa sababu ulisema anaweza kanani mishipa ya pua inakuwaje?
Analala kifuani kwangu.
Au unazama naye?
Nazama naye. Yeye yuko kati hapa. Mkono huu nimezungusha mgongoni kwake na nimeshika life jacket yangu. Mkono huu mwingine nimezungusha mgongoni kwake, kile kichwa chake kinalala hapa. Kwa hiyo mimi ndo ndaenda chini kwenye maji. Yeye pua yake itakuwa nimembana hapa kwenye kifua changu.
kwenye kifua.
Kwa hiyo si rahisi maji akipata yeye moja kwa moja. Kwa hiyo
Maana hiyo ile staili ya kwanza ya uingiaji ndani ya maji ukiwa na mtoto ndio salama zaidi kuliko staili ambayo tumeitumia hii ya
tofauti na staili ya pili. Kwa sababu ya pili nitaenda chini zaidi, hii ya kwanza nitaenda lakini sio sana. Na vile vile unavyoingia peke yako tofauti unavyoingia na mtoto. Ukiingia na mtoto utakuwa na tahadhari zaidi. Tofauti ukiingia mwenyewe, utakuwa umejiachia.
Tuseme mtu mzima anayo, mtoto hana life jacket,
Taratibu ni zile zile. Taratibu ni zile zile. Kwa sababu wewe ukisema usibane pua, bahati mbaya umeenda chini, maana yake utapata madhara wewe pamoja na yeye. Bane kifuani kwako madhubuti, mtaarifu sasa hivi tunaingia kwenye maji, na yeye atakuwa na hali ya kujua sasa hivi tunaenda wapi.
uso wake unaelekea kwako.
Uso wake unaelekea kifuani kwako wewe, kwa unambana kifuani hapo. Jambo la sekunde mbili tu, sio muda mrefu, kwa sababu kitendo cha kuingia na kutoka unamweka kifuani kwako, kwa sababu hii mkanda ina adjust vizuri, unaweza ukambana hata na hii. Una adjust kanda yako vizuri, unambana. Kuna kamba unaweza ukamfunga, lakini awe amelala juu ya kifua chako. Unampa maneno mazuri, unaomba Mungu msaada. Msaada umeonekana, tumia filimbi, nyosha mkono, piga makelele. Msaada utakapokufikia unaokolewa.
Labda swali la nyongeza. Tumezama mimi na life jacket, lakini jirani yangu hana life jacket. Hii life jacket moja inaweza ikatutosha Kutumia watu wawili kwa mtu ambaye hajavaa life jacket?
Inawezekana, lakini ni hatari kwa sababu pale au mazuri fight na mimi, fight na mimi. Yani pambana na mimi. Mimi na life jacket. Sawa, huyu hana life jacket. Kivyo vyote anataka achukue ya kwangu avae yeye. Kwa hiyo sasa mimi inawezekana baada ya kumsaidia sasa tutazama wote. Sawa, kwa sababu tunafanya hivi tunajua kuogelea. Lakini kwa mfano mtu asiyejua kuogelea inakuwa ni madhara zaidi. Sawa. Kwa hiyo unawezekana kuondoka wewe pamoja na yeye.
Sasa unatoa ushauri gani kwa watazamaji watakaoitazama video hii pindi unapokuwa umezama katika maji katika hali ya kujiokoa na jirani zako hawana life jacket, nini unatakiwa ufanye?
Kama life jacket ni iko moja na unamuona mwenzio anatapatapa, cha msingi msogelee, lakini usimsogelee karibu kabisa. Mkizi, mwambie tulia, wewe usimajiweza kuogelea, mwambie tulia, nakuja kukuokoa. Kama anakuelewa, msogelee, kuna taratibu za kumsogelea, unamshika, utatulia naye, maana kichwa chake kipo salama. Sawa, kichwa chake kipo salama.
Salama.
Kwa hiyo hapa mnaweza mkakaa kama masaa mawili matatu, hata wiki kwa uwezo wa Mungu mwenyewe, mkasubiri msaada zaidi.
Na hata kama wote hamjui kuogelea pia mnaweza mkaokoka kwa staili hiyo.
Hii sasa inategemea ujasiri. Kama mtu hajui kuogelea, hapo lazima uwe na ujasiri, lazima ujasiri uwepo. Cha msingi wewe ulovaa life jacket usiwe na panic, kwa sababu uhai wake asilimia 90% uko kwako. Wewe ukifeli yule kazama, na inawezekana wakati fulani akawa ameshaishiwa nguvu, kwamba baba mimi najiachia, niachie tu. Wewe mpe kauli nzuri, mkizi vizuri, subiri msaada unakuja, tupo salama, tutaokolewa. Naomba unaenda kuomba Mungu, sababu unakuwa uko kwenye ulimwengu mwingine kwa kweli. Kusini hakuna nyumba wala mti, mashariki magharibi, yani mpo nyinyi kama nyinyi. Chombo ndo kishazama, naomba tu Mungu, msaada ukija mnaokolewa. Cha msingi usipaniki.
Na kuongezea ni kwamba chombo kinapotaka kuzama au kinakaribia kuzama, ndani ya kile chombo ambacho kinachozama kuna watu ni waangalizi wa usalama, ambao wale waangalizi wa usalama kabla chombo hakijazama lazima hakikishe watu wote kabla hawajaingia kwenye maji wao wamevaa life jacket kwa ajili ya kujiokoa. Hakikisha watu wote wamevaa life jacket ndipo ndo waweze kuingia ndani ya maji. Kwa pia huwa hilo huwa linazingatiwa. Na pia katika wale waokoaji wanapokuja kuwaokoa wale waokolewaji, ni lazima kuna taratibu wanatakiwa zifuate. Mtu wa kwanza kuokolewa lazima uangalie kwanza watoto wadogo ndio wa kwanza kuokolewa, wafuate wakina mama na wakina mama wajawazito wale wasiojiweza ndio wanatakiwa wao wa kwanza kuokolewa. Wale wanaume wanaojiweza, na mara nyingi wanaume huwa wanajiweza, wale watakuwa wa mwisho kuokolewa. Kwa hiyo usije ukaanza mwanaume mtoto akawa wa mwisho. Anza mtoto kwanza, mfuate mama mjamzito, mfuate watu wazima, malizikia ndo kwa vijana au wanaume wanaojiweza.
Hapo tunazungumzia kwa vitu ambavyo ni rasmi kwa ajili ya kujiokolea kama life jacket, life ring, lakini kuna vitu vingine ambavyo vyaweza kutumika katika uokozi wa majini nje ya life jacket, life ring. Kuna boya zile special ziko kama sponge fulani ambazo ikiwa kwenye maji mtu aweza kuikumbatia na ikamsaidia katika uokozi. Lakini pia kitu chochote ambacho kinaweza kuelea waweza kukitumia kikakusaidia katika kukuokoa au kukupatia muda wa kusubiri kwa ajili ya msaada zaidi. Tuna baadhi ya visa ambavyo watu wameokoka kwa kushika mkungu wa ndizi, wengine kwa madumu. Kuna njia zingine ambazo kwa mfano labda galon tupu ambayo imefungwa vizuri, hakuna hewa inayoingia ndani, hamna maji yanayoingia ndani, waweza kuitumia vile vile katika kuokolea. Si lazima tu uwe na nini na life jacket, waweza kuwa na vitu kama hivyo ukavitumia. Kitu chochote ambacho kinaelea ni msaada kwako unapokuwa umekishikilia bila kujihangaisha, bila kuwa na paniki, kikakusaidia wakati unasubiri msaada au kikakusogeza sehemu ambapo ni rahisi wewe kupata uokozi.
Mimi nadhani tumepata somo zuri kabisa Somo hili litawafaa Watanzania na walimwengu kwa ujumla, kwa sababu majanga mengi yanapokuwa yanatokea, watu wengi hupoteza maisha kwa kushindwa kujua namna ya kuweza kujisaidia. Kauli mbiu yetu inasema jiokoe kabla ya kuokolewa. Kwa hiyo kila Mtanzania ni jukumu lake kuweza kujifunza namna ya kuweza kujiokoa kabla ya kuweza kupata msaada wa kuokolewa zaidi pindi inapotokea dharura kama hii ndani ya maji chombo kinapozama. Nadhani hii itakuwa ni mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tutakuwa tukiwaleteeni katika jamii yetu ili watu waweze kujiokoa na majanga mbalimbali. Na tukitoka katika majanga haya ya maji tutakuja katika majanga ya moto pia. Naye ni sehemu ambayo imekuwa ni chachu kubwa ya watu kupoteza maisha pindi unapotokea moto. Labda na la kuongezea?
Na tufike salama salimini kokote na popote tunapokwenda kwa usafiri wowote ambao tunatumia.
Kabla ya kufunga nadhani mkufunzi alikuwa na la ziada.
Mimi la mwisho ni kuwaambia Watanzania wenzangu au jamii kwa ujumla, unapopata dhoruba la kwenye maji na mali ulizokuwa nazo zile, achana nazo. Usiseme labda nimesahau katika begi langu mule ndani kuna dhahabu, kuna pesa zangu. Hapana, hizo ziache. Cha kwanza okoa maisha yako. Sio kasema ndani ya begi langu mule kuna dhahabu, kuna mali, kuna nini, zile achana nazo, zitapotea, lakini uhai wako hauwezi kupatikana tena. Kwa hiyo tuangalie kile pindi inapotokea dhoruba, aidha baharini au kwenye moto. Hata kwenye moto mtu anatoka ndani anasema nimesahau dhahabu zangu. Hapana, ukishatoka ndani ya jengo usirudi tena ndani.
Nadhani tumepata kusikia nasaha kutoka kwa mkufunzi wa masuala mazima kabisa ya uokovu kutoka katika jeshi la zimamoto katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na hapa tunaanza kuondoka taratibu katika bahari, na hapa ni maeneo ya daraja la Mwalimu Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na sasa tutaelekea nchi kavu kule kwa mbali kabisa, nadhani umepata kuwaona baadhi ya viongozi wa jeshi la zimamoto pamoja na wananchi walioshiriki katika zoezi hili zima la kuweza kujifunza namna ya kuweza kujiokoa kabla ya kuokolewa pindi unapopata majanga katika maji. Ukiwa umevaa life jacket na ukiwa una uwezo wa kuweza kutoka ndani ya maji kwa kujiokoa mwenyewe, ikiwa una uwezo wa kuogelea unaweza ukafanya hivyo kama mkufunzi wetu anavyofanya, kavaa life jacket na anaweza kutoka ndani ya maji, na sisi tukiwa katika chombo tukirejea nchi kavu na tukiwa tumemaliza kabisa zoezi letu hili la kujifunza namna ya kuweza kuingia ndani ya maji ukiwa umevaa life jacket. Ni mandhari nzuri kabisa ya daraja la kisasa, daraja la kupendeza, na pia pongezi kwa serikali yetu katika nchi yetu hii ya Tanzania kwa kututengenezea vitu vilivyokuwa bora na vitu vilivyokuwa vizuri kabisa. Tukiripoti kutoka hapa Kigamboni, daraja la Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ni mimi mpiga picha wako Ramadhani Shabani. Twende.
Shikamoni mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Samira Abuni, balozi wa Salama Salmini Tanzania. Leo nimejifunza jinsi tunavyovaa the life jacket, the way we swim. Yani leo tumejifunza kuokoa watoto na watu wazima waliozama ndani ya usafiri wa majini.